Bonjour. Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et des business. En même temps, niko naenda kumotiver diaspora juu ya kuinvestir kunyumba, juu ya kupeleka maendeleo kunyumba, parce que à chaque fois tuko natizama kwa internet, tuko nasikia kwa television, kwa radio, o Afrique ni avenir ya kesho, Afrika ni avenir ya kesho. Or c'est ba Afrique, il faut ile avenir tukue nayo mu mikono. C'est-à-dire diaspora, jeunesse, uko na experience yote ya masomo yako, ya mama yako yote, waza jua kwenda kuinvestir back home, waza jua kwenda kuinvestir mu territoire yetu ya Fizi, mu Kongo yetu, mu Bubembe yetu, mu ville yetu ya Baraka. Ville yetu ya Baraka iko na besoin intelligence yako, territoire yetu ya Fizi iko na besoin ya connaissance yako, mugine yetu ya Bubembe iko na besoin we mtoto wa Kibembe mwenye uko Australie, uko Canada, uko Etats-Unis, uko Norvège, uko Hollande, uko Angleterre, uko Belgique, uko Afrique du Sud. S'il vous plaît, fanya nguvu, peleka connaissance yako, peleka intelligence yako, peleka savoir yako, usikali kucritiquer tu. Okay. Anyway, video yangu ya leo niko naenda kusemea, nitasema chose yenye iko contraire parce que batu ba mingi, surtout batu benye bako kunyumba, bako à partir ya Baraka, Uvira, Kinshasa, ndizo kusema bakongomani tu wala bandugu yangu babembe benye bako nje ya Canada, bako mu continent yetu ya Afrika, bako nataka bapate ma renseignement koma ya kuja kusomea Canada, masomo ya Canada. Kama mtu iko nje ya Canada ataweza kuja kusoma ye. So sasa itabidi video yangu haitaenda kuwa mrefu, nitakuwa nawaambia étape par étape. Étape ya kwanza, education Canada inakuwaga iko na be haiko ku niveau fédéral, normalement education iko na bebo ku niveau provincial. Par exemple, mimi niko mu province ya Ontario. Education iko na système ya province Ontario. Mwenye iko mu province ya Quebec, kama unataka kwenda kusomea Quebec, education mu Quebec iko na bebo na système ya province ya Quebec. Mwenye iko na mu Alberta memema, mwenye iko mu Saskatchewan. Okay. So huku par exemple nitaenda kusemea système education, kuko système mbili après donc post secondaire, utaweza kwenda ku college wala ku université. Première chose utachukua ni kuna nini, ni kuchukua inscription à partir ya ku ministère ya education, donc unakuwa nachukuliwa inscription ya kwenda kama utaenda ku college wala ku université. So kama unataka kwenda ku université, surtout kama wewe hauko Canada, uko nje ya Canada, nitakupatia ma modalité peut-être mwingine video. Cha kwanza una appliquer par exemple, kama uko na besoin utaweza kuniandikia inbox na kupatia website. Una appliquer à partir ya ile website, unafungulisha kwanza compte na ndio itakupatia ma modalité kule kwa ile website. Par exemple, mu province yetu ya Ontario, est-ce que unataka kwenda ku college wala ku université? Wewe peke utajua ma université kama vile tofauti. Kuko université d'Ottawa, kuko université ya Carleton, kuko université Queens, kuko université ya Toronto, kuko université ya McMaster. Donc mu province ya Ontario tuko na presque université 10 na vitu na macollège karibia 10. So wewe peke ndio utadécider est-ce que tenda ku université, est-ce que tenda ku collège. Je pense que la prochaine vidéo nitabambia tofauti ya université na collège. Unasikia? À partir ya hapo unafungulisha compte na unachukua inscription kwa ile compte ile watakuuliza kutakuwa ma question, unataka uende kusomea mu province ye mu ville gani, wala utachagua université. À partir ya kuchagua université wala college, selon choix yako ndio itakupatia automatiquement hii college iko mu province fulani, oh, hii college iko mu ville fulani, iko hii université iko mu ville fulani. Wewe peke ndio kuchagua ile université. Utasomea domaine gani, wala utaenda mu faculté gani, wala unataka usomee nini, zote kwa ile formulaire utavikuta. Ukishachagua pale, bakishakubali dossier yako, wanaétudier dossier yako. À partir ya hapo sasa ndio processus zingine zinaanza, kama utaweza kuwa qualifié, kunahitaji nini, kunahitajika nini, kunahitajika nini. Donc à partir ya prochaine video, kama mutakuwa intéressé, mtakuwa nafuata video yangu comment venir étudier au Canada, au utaratibu wa kuja kusomea Canada. Ndio maana nimependa siku ya leo watu wenyewe wanakuwa wananiuliza hizi question, naona kweli siwezi kuba priver kubajibia paske mimi niko nataka ni promouvoir jeunesse yetu, na najua kweli mtu akisha kuja kusomea Canada atakuja kusomea Canada, connaissance atapeleka wapi? Connaissance atapeleka kwetu Mkongo, atapeleka kwetu Bubembe, atapeleka kwetu ku territoire ya Fizi. En tout cas nitaweza kuencourager sana. Quelquefois mimi niko najiposer question, jeunesse wala ba patron ba mingi wetu ba Babembe hawajajua kusomesha watoto à l'étranger. Or kweli kusoma à l'étranger ina importance yake, parce que connaissance yenye iko à l'étranger wala masomo iko à l'étranger ni masomo yenye iko qualifié na ni masomo yenye iko productif. Nitaweza kupenda sana kama una uwezo wako.
Uko Baraka, uko Uvira, uko Kinshasa, uko Bukavu, uko Bujumbura, uko Dar es Salaam, unataka hivyo na mtoto wako aje kusomea Canada, niko wazi, utaweza kuniandikia inbox. Kuko question zenye niko na possibilité ya kujibu, zenye sina possibilité ya kujibu, nitaweza kusaidia kufanya ma recherche wala kukuaccompagner koma kutrouver hiyo réponse. Na mimi niko hapa najitolea corps et âme. Mtoto yote wa Kibembe tu mwenye iko baba yake iko na mamwaye ataweza kuwa intéressé na kuja kusomea Canada. Milango Canada iko wazi. Sijasema eti kuja kusomea Canada ni franga tu. Kuja kusomea Canada kwanza ukuwe kwanza mwanafunzi uko tellement très intelligent, juu kuko ma critères ya faculté fulani, kuko ma point yenye banalombaka wala pourcentage yenye banalombaka, na kuko zimoja domaine banakuwa naomba ma examen d'admissibilité. Okay, video yangu ya leo uende kuisubscribe pour que ukuwe napata ma information ingine ya koma utaweza kuja kusomea Canada, na kama utaweza kuwa na ingine ma question kuuliza domaine fulani inalipiwa ngapi, domaine fulani inalipiwa ngapi, wala faculté fulani inalipiwa ngapi. Na bei zote haziko sawasawa, bei ziko selon ma domaine benye utaenda kusomea, na bei ku université haiko sawasawa na bei ku college, na bei ya Canadien wala résident Canada haiko sawasawa na bei ya wewe étudiant international wala bei ya étudiant international. Subscribe video yangu, share, like. Okay, merci.